Majeshi ya Pi, majeshi ya Pi, shalom. Hongereni na kazi nzuri za kulijenga taifa. Hongereni na shule inayoendelea taratibu ya kujifunza elimu ya sarafu za kidijitali, ili kesho ya Tanzania, ili kesho na kesho kutwa ya nchi yetu tuwe miongoni mwa wanaokanyaga gwaride kwamba tuliibeba hii nuru ilipokuja mara ya kwanza, na tayari taifa letu nasi halijabaki nyuma, linakanyaga kwenda mbele, kupanda juu kiuchumi. Kitu kizuri nilichokiona jana, sikupata muda kukifuatilia, kipo karibu kila payonia anacho kwenye dashboard yake ya Pi, ni update za mainnet migration. Wanatuamsha tena, wanatukumbushia tena kwamba kule mlikopelekewa Pi mara ya kwanza kuna jambo linafanyika ili mnapopelekewa Pi tena na wageni wanapopelekewa Pi kwa mara ya kwanza walifanye pamoja na sisi. Kifupi, wanaongeza kinga, wanaongeza ulinzi, wanaongeza makao makuu kule Stanford, kule California, Silicon Valley ni karibu na Stanford, jirani tu hapo. Nimezoea kutumia Stanford, si ndio chuo chao na maabara wanazozitumia. Wanaongeza ulinzi, wanaongeza usalama, kwa kuwa Pi ni dude kubwa la dunia na Pi ni tofauti na Bitcoin, hizi cryptocurrency zingine. Yenyewe kama cryptocurrency ambayo ipo upande wa digital currency, yenyewe tunakokwenda itachukua uso wa dunia. Tunakokwenda karibu wanasiasa duniani wanaanza kugeuza nyuso kuiendea Pi ikomboe uchumi wa nchi zao. Hivyo maandalizi ni makubwa kuliko sisi. Mimi najua hata mimi binafsi mpaka najilaumu kwamba sasa ingelonchi tuwe tuko kidedea angani huko tukisherekea na pesa. Huo sio mpango wa makao makuu ya Pi Network. Kumbukeni Pi Network hata ichelewe chelewe kuja kufanya kazi yake iliyokusudiwa ya uzinduzi ili tuitumie kama pesa. Ilishatenga fungu kwa kila nchi uwe mtaji wa zile nchi ambako kuna mapayonia, ili raia wasije wakawa na Pi wanatoka na vitu huku na huku huku na huku wanaviingiza nchini, nchi yao imeshika tama tu, hata haina chochote, ili sisi tuwe eti tunafanya sehemu ya gawio kule. Hapana, walishatenga milioni kadhaa ni za kila nchi, walishazihesabu nchi ambazo mapayonia wapo na tunakokwenda watafadhiliwa mataifa yetu. Hicho kitu walishakiongea sana waongozi wetu wa mambo ya Pi huku na huko. Nilikipenda nilipokisikia, nikajua Pi imeazimia kulea dunia, kwa kuwa lengo lao sio kufufua uchumi wa mtu mmoja mmoja tu, ni kufufua uchumi wa kila nchi, ili kuoneana huku kwamba lini nilikuwa nafanya hesabu kichwani, nataka kwenda Amerika, tiketi ni shilingi ngapi? Nakuta ndege 1200 bei ya chini, lakini cha ajabu 1200 ambayo ni bei ya wakati wa baridi kama misimu hii ya baridi, bado ni milioni 3, tena milioni 3 na laki 3 huko juu. Sasa tunakokwenda, nikisema nasubiri nivunevune nipate nauli, na ndio kawaida yangu, huwa nakata nauli ndani ya wiki hilo hilo, unakuta ni 1500. 1500 ni nini? Ndio nashangaa kwamba la 1500 kumbe ni milioni karibu 3 na laki 8 huko, sio na laki 7 huko, au milioni 4 huko. Kwa hiyo akili kaniambia milioni 4. Neno milioni, wakati mimi nakata kitu cha 1500, 1600 tu.
Mimi nalipa 1600, just $1,600 US. Alafu mimi nalipa, I pay them millions of money. Dunia ilishakiona. Wanataka aliye na Pi Uingereza na aliye na Pi Tanzania tufanane. Anataka anunue gari kutoka kabila la Wajerumani linaloitwa Bavaria Motor Works, kifupi BMW. Akalipenda. Atakavyonunua mtu wa kule Scotland, kule Scandinavia, kule Sweden na mtu wa Moscow Urusi, akalinunua kwa Pi. Na mimi Tanzania niliagize hilo kutoka Bavaria, niseme leteni hilo gari ninyi kabila la Bavaria, lisafirishwe tulingane. Yaani lengo la Pi imechukua muda kidogo. Ni kweli maazimisho ninayoyaona, si tulioingia juzi juzi, tuna miaka hii miwili na nusu, wengine mitatu, tunawashangaa wenzetu wana mitatu, minne, mitano. Kwa nini imechelewa? Kumbe haijachelewa, kwa kuwa kazi yake ni kubwa kuliko kazi iliyowahi fanywa na cryptocurrency yoyote duniani. Ninachofurahi tu niliposoma historia kwamba walioijenga Bitcoin miaka 2008 huko ndio wamiliki wa Pi Network au Pi Coin leo. Roho yangu ikafurahi, nikawa sina shaka kwamba hawa wameamua kuharibu dunia. Kuiharibu kivipi? Kuna mabarazuri duniani yanapenda kutawala wenzao mwanzo mwisho, ila Pi inayavunja hayo mabarazuri. Kuna mabepari wa kutisha, yaani wamejiorganize, ni hybrid ya ajabu duniani, wanao control uchumi wa dunia. Pi kuja kwake kuna shida, kwa sababu hao hawatakuwa tena na nguvu za kufanya vile. Ndio maana mnaona bado mama yule profesa mke wa Kokkalis alisema Pi Network is a non-conformity. Walimwelewa vizuri kwamba barabara ya Pi Network si barabara za crypto zingine, wala uendeshaji wake na uzinduzi wake. Bado walisema ili kuijua ni genuine, yaani ni legal, ipite kwenye mikondo yetu, walau nasi tuipangie bei tutakavyo. Wakawalazimisha mno mpaka ikaingia. Wakaamua kuchagua vi-exchange vitatu hadi vitano, navyo vilikuwa vikiomba foleni ili andika kwangu, naomba uandike Pi kwangu, wakati crypto zingine huwa zinapiga magoti kuomba kwenye exchange. Hilo ni tiki. Maana yake kama ni crypto basi Pi imepasi, ni genuine, ni halisi, sio bandia, ni ya kweli, sio feki, sio maskamu. Kama tayari ajenda yao iko pale pale, Pi Network isn't a conformity, isn't non-conformity, is not non-conformity. Haifungamanishwi, haikumbatiani, haikanyagi barabara za crypto zingine. Pi Network is a non. Pi Network is a non-conformity. Haishikamani, haitembei njia, haifuati miongozo, haiendi kwenye sheria za crypto zingine. Inaendaje? Kumbe ndiyo maana mwaka juzi mkutano mkuu ulioketi China na mwaka jana ukaketi ukarudia kuketi mara ya mwisho mwezi wa 6, tulikuwa tukiufuatilia online, ulikuwa umekusanya mapayonia dunia nzima, ndio pekee wapange thamani ya Pi siku itakapozinduliwa. Kwa kuwa mlipanga dunia nzima, nasi wageni tuliingia humo tukapanga pamoja na waliotutangulia. Wao walianza kabla yetu hatujaingia, tunaingia tunakutana, mikutano inaendelea duniani.
Nguvu ya bei ya Pi iko kwa pioneer, na pioneer wakapewa heshima hiyo kwamba ndio waanzilishi wa huu mtandao mpya wa Pi wenye sura tofauti na sarafu zingine za kidijitali ambazo zipo kwa kusudi ya kuwa kisafirishi, kuwa chombo, kuwa kibebeo. Zenyewe ni asset za kuziuza kwa thamani mbalimbali, zipande zishuke, alafu zinasafirisha tu hela zetu, hela za shilingi, hela za dola, hela za pound, hela za euro na kadhalika. Ila Pi kama Pi haitasafirisha vitu hivyo, isipokuwa yenyewe itatembea kama hela zingine, halafu itazizidi pesa zingine, kwa kuwa usipotaka au ukafika, pengine ndege ile haitumii Pi, una uwezo wa kuingia kwenye mtandao wa Stellar ukabadilisha upate pesa ya huko wanayoitaka wao, ukate tiketi ukajumue vitu vyako kule uvilete nchini kwako, unufaishe watu wako. Hicho kinafanya izidi pesa zingine za kawaida za noti, fiat money. Naona nanogewa kuongea. Hebu nirudi nyuma. Kilichoko leo huko kunazidi kuwa na sukari na asali, nisiendelee. Turudi Pi na mazuri mengi. Wameongeza 2FA, ni two based factor authentication. Hii two based factor authentication huwa tunaikuta kwenye mitandao mingine huko wanako change pesa Binance na kwingine ma wallet mengine kama ma Trust Wallet, sijui ma OKX, Bitget Wallet, huko na kule. Wengi mnaelewa. Watatengeneza, wameshatengeneza hicho kitu kile kile mnachokikuta kule, kwamba kwa sasa hutaweka tu maneno 24 unachomoa Pi zinaondoka. Hazitaondoka, zitapitia makufuri mengine. Ndio hayo yameongezwa. Kufuri lenyewe sasa itakuwa ni kuthibitisha, sio kupitia namba ya simu peke yake. Imegundulika namba za simu, baadhi ya nchi ina sheria mbalimbali zinazobana uhuru wa kutumia zile namba za simu mara kwa mara, jibu hapo hapo, pale jibu hapo hapo. Kwa hiyo mwisho wakituma kodi haifiki kwa wakati. Wakaongeza email. Kwa hiyo zichungeni email zenu vizuri, na hasa wale waliofanya verification email zao watateleza vizuri bila taabu. Wale ambao hawajafanya verification email zao wanapewa muda wa kufanya, wawe na email iliyo verified, wataitumia kwa ajili ya uthibitisho kama huyu ndiye. Wakati kwenye simu anatakiwa toe jibu, kwenye email anatakiwa toe jibu. Kama simu utakuja kuibadilisha, utafanya kama unavyofanya Yahoo, kama unavyofanya Hotmail, kama unavyofanya kwenye Gmail. Umepoteza na line ya simu, umeanzisha mpya, utakwenda kubadilisha ili unapata zile kodi wanapokuthibitisha ni wewe kwa njia ile ile. Kwa hivyo wameongeza hicho kitu kwa kinga kubwa zaidi. Kikianza kutokea kwenye simu zenu, wakasema tusije tukashituka kwamba hiki ni nini. Ni kwa kuwa kwa sasa hivi njia walioitumia zamani ni simu tu inayoongoza Pi zetu kuhama. Sasa wataweka na email iwe sehemu ya verification, wataweka na password nyingine ya kupitia tofauti na zile maneno 24. Maneno 24 yatakuwa ya kutumbukia tu kwenye wallet kama kawaida. Imegundulika kuna watu wana uwezo wakipata maneno yako 24, akizama kwenye email yako ataondoka na mali. Sasa ila siondoke na mali, ataingia halafu hatoki, abaki humo humo ndani, usalama wake atoke nje tena kimbie. Kwa hivyo mbele wanatuandalia mambo mazuri. Langu mapayonia, tuko dunia nzima.
Hii ni kama competition. Nchi itakayokosa mapayonia ukweli italalamika sana, uchumi wake kushuka, itakuja kutamani hata kuraruana kwa waliowakataza wasijue. Lakini nchi zitakazojua vizuri raia wake, halafu wakawa watii kwa serikali yao, wakawa waaminifu kwa familia zao, wakawa watu bora kwa jamii zao, na huku wanamiliki Pi, hakuna kitu mkuu wenu wa mkoa atalalamika eti kinatusumbua, kinahitaji wadau wajitokeze, eti mkae kimya. Nawaambia nchi hizo, mikoa hiyo, wilaya hizo na vijiji hivyo, viongozi wao watatua mizigo mikubwa iliyoshindikana ambayo bila mapayonia kuwepo ingewasumbua. Kwa hiyo wito wangu, Pi Network, wengi tulijikuta tumefanya KYC zile zile za kibenki. Maana yake hii ni taasisi kuu ya fedha kuliko hata benki zetu za kawaida ndogo ndogo. Yaani inakokwenda ni taasisi kubwa itakayotambuliwa na benki kuu moja kwa moja. Kwa hali hii haitakiwi vichwa vya hovyo hovyo, vinatakiwa vichwa timamu. Kama ulikuwa hovyo hovyo hata kuvaa hujui, sasa jifunze kuvaa vizuri. Nywele zako kama zilikaa kama vile wamekufufua makaburini mwezi mzima hujawahi chana au jinamizi fulani, safari hii nunua kichanio, unachana, anza mazoezi ya kuonekana binadamu katika jamii. Wote ambao kazi zenu ni kuishi vibaya, mnatisha wenzenu, hata walali kwa sababu mna majina kama ya kina Yohana yule mwanafunzi wa Yesu, kabla hajaitwa na Yesu alikuwa anaitwa Son of Thunders, wana wa ngurumo, wasumbufu, wezi, wadokozi, majambazi. Halafu huko uliko ulipata habari Pi, na wewe ukakuta na simu, una smartphone, halafu ukaanza kuchimba Pi. Anza kubadilisha tabia hiyo kwa sasa, kabla mambo ya open mainnet hayajaanza. Dunia ijayo ni kama nchi, tena itakuwa zaidi, ni kama nchi za Uswisi. Dunia inapenda kupeleka mabenki yao kule, wezi hakuna. Ndiyo lengo la Pi duniani. Kumbukeni Uswisi wanalipa mishahara watu. Kuna kipindi walilalamika, nilipofuatilia video moja ipo kwenye YouTube, walilalamika kwamba mbona watu ni wavivu, wanakwepa kuja kuchukua mishahara, mpaka serikali inarundikiwa hela nyingi, raia hawataki kuja, maana wanazo zinawatosha. Yaani lengo hilo la Uswisi lilitakiwa liwe ndio lengo la dunia nzima, bila kukanyagana kibepari ulimwenguni. 1000 ya Tanzania ilitakiwa ifanane na 1000 ya Uingereza, 1000 ya Muungano wa Ulaya Euro, 1000 ya Marekani. Ila haiwezekani kwa sababu hiyo. Ila kainchi ka Uswisi at least kenyewe hivi, hata tusipofikia kule, lakini hata wezi tu wakapungua wakaisha wezi. Ni nini tunachotarajia kama sio paradiso ya Tanzania ijayo? Muwe na siku njema, Mungu awasaidie, endeleeni kulijenga taifa. I love you all.